Napenda niwafahamishe kwamba mkoa wa Pwani ni miongoni mwa mikoa ambayo imenufaika sana na jitihada za Mheshimiwa Rais, na sisi wasaidizi wake na wananchi wa mkoa wa Pwani tumeamua kutafsiri kwa vitendo jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaboresha mazingira ya uwekezaji na biashara, na tunaendelea kupata tija na ufanisi katika uwekezaji huo. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa serikali lakini na wakazi wote wa mkoa wa Pwani kuwafahamisha kwamba tumeandaa wiki ya uwekezaji na biashara katika mkoa wa Pwani ambayo tunatarajia kutakuwa kuna maonyesho yatakayoanza tarehe 16 hadi tarehe 20 mwezi wa 12 yatakayofanyika katika viwanja vya Maili Moja, stendi ya zamani, ambapo wananchi wote wakazi wa mkoa wa Pwani, wa Tanzania na wengine kutoka nje ya nchi mnakaribishwa kuweza kuhudhuria. Maonyesho haya yatakuwa ni ya 4 kufanyika katika mkoa wetu. Tulifanya maonyesho kwa mara ya kwanza mwaka 2018, lakini tukafanya 2019, mengine akafanya mwaka 2022, na sasa mwaka huu tunafanya kwa mara ya 4. Maonyesho haya nimewambia ataanza tarehe 16 mpaka 20 mwezi Disemba, lakini atafunguliwa rasmi tarehe 17 Disemba mwaka huu, na tunatarajia tutakuwa tunawashiriki takriban 550 na tunatarajia tutakuwa na watembeleaji 25,000 ambao watatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kujifunza, kuja kuona fursa zilizopo, kuona teknolojia gani zinatumika, lakini na kupata vile vile ufumbuzi wa changamoto mbalimbali zinazohusiana na biashara, lakini pamoja na kujipatia bidhaa mbalimbali zinazopatikana mkoa wetu wa Pwani. Na wengine ambao watashiriki itasaidia kuonyesha masoko yanapatikana wapi na watu watajua bidhaa gani ambazo wanahitaji zinaweza zikapatikana katika mkoa wetu. Tunatarajia washiriki watakuwa ni wenye viwanda wote wale, kama wana viwanda vya aina mbalimbali unakaribishwa kushiriki. Wafanyabiashara wa ngazi mbalimbali, kuna wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wakubwa watakuwa na fursa hiyo. Lakini tutapata vile vile tuna wataalamu wabobezi kabisa ambao wanahusiana na mambo ya biashara na uwekezaji watashiriki, ikiwa ni pamoja na taasisi wezeshi za serikali na taasisi wezeshi za binafsi, na wananchi mbalimbali watakuwa hapo. Ndugu wananchi, pamoja na maonyesho haya, tutakuwa tuna siku kwa ajili ya kongamano. Kongamano hili tunawakaribisha mfike, litafanyika shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere, iko Kibaha kwa Mfipa. Tunatarajia mada mbalimbali zitaweza kuwasilishwa. Kutakuwa tuna wataalamu wa mambo ya biashara na uchumi, tutakuwa na wafanyabiashara mbalimbali wenye uzoefu katika nyanja za biashara, tuna wananchi wote. Nia ni kuweza kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara katika mkoa wetu wa Pwani na kuweza kupata taarifa itakayosaidia kuboresha biashara na uwekezaji katika mkoa wetu. Matarajio yetu tutakuwa na takriban wananchi wa washiriki 400. Ni fursa nzuri, tutapata majibu ya kutosha na tutapata ufumbuzi wa changamoto zetu. Lakini kubwa zaidi, kama mkoa tunatarajia kupata ushauri kutoka kwa wenzetu ambao wanashiriki katika biashara na uwekezaji na wale wataalamu. Nia ni kwamba baada ya kongamano hili tuone tija imeongezeka na tumepata mafanikio zaidi.